Bunge power. Nilikuwa hapa na nikawapatia prophecy vile mambo itaenda. You know, we live in a country where politicians are more louder than intellectuals. And that noise has been very costly to us as a country. Mimi nimesimama hapa nikiwa na feelings mbili. Moja, nikiwa nimekasirika sana kwa sababu the team of the Kenyan people lost at the AUC. Another one, I am very happy because the person who was going to take credit did not get a chance to take that credit. Kuna mtu angezunguka huku juu ya gari akisema mimi ndo nilisukuma hii maneno. Angesimama pale Kondele awaambie Jodhurwa Umor, si mimi ndiye nilifanya hii maneno, sasa baba ako AUC, si mimi ndo nilipanga. Sasa nataka pia na nyinyi mupange tuendelee hapa. Lakini Mungu ni nani? Mungu halali Kayole. One thing I had told people that there were very big factors going to play out. Our president blundered one by rushing to stand with the Palestinians, by the Israelites. That angered the Organization of Islamic Community. Akakimbia akasema sijui amepigia Emmanuel Macron simu mambo ya DRC. That did not sit down well with the SADC community. Ninakumbuka kuna siku aliita Tshisekedi, "Stop your stupidity." Do you remember that statement? A president should not be using such terms. So Raila Odinga was made to carry the baggage that is not of his making. Raila Odinga lost not because he doesn't qualify. He lost because the people spearheading his campaign were utterly incompetent. You cannot rely on people like Pauline Njoroge akusaidie kuwa AUC chair. Na unawacha hapa Kalonzo Musyoka, a person who has been a chairman for AUC candidature for two terms. Unaenda na Karen Nyamu kudansi kwa corridor huko. That was bad luck, a bad omen.
Bad omen.
How do you go and start singing Baba in the corridor of Mandela Hall? Hiyo ni siasa ya kufanya hapa Kayole. Munapeleka siasa ya Kawangware kwa AU. That was very wrong. Another reason why we lost is when we speak about continental integration, it does not go well with the European people and the Americans. Because when you unite Africa, you open up connection within the African continent. You talk about Africa relying on itself in terms of trade and investment. Then Great Britain will fall. America will fall. So what do you do? You make sure that you have an inconsequential chairman of the AUC. Huyu Mahmoud Ali Yusuf hakuna kitu atafanya. Ile program baba alileta ya PIDA, Program for Infrastructure Development for Africa, itawekwa kwa shelf for eternity. Lakini hapa nyumbani lazima sisi tujipange. Watu wamesema ati tupatie Ruto time kwa sababu ameng'ang'ana kusupport baba.
2 minutes, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, I want to tell the Kenyan people that the writing is on the wall. Kuna watu walikuwa wanatuambia ati kitu Rais Ruto ameshika haiwezi fail. Ati yeye amejipanga kutoka akiwa class 2, alikuwa prefect, akajipanga akakuwa head boy, akaenda sasa hii ya AUC imemwambia hapo genius yako iko tu Kawangware, siasa ya huko, kuambia watu barabara itoke hapa Ramu.
Iende Elwak, iteremuke Kotulo, ikuje hapa Kobo, ipite hapa Modogashe, iteremuke Gare. Hiyo sio siasa unapeleka hiyo. Hiyo ni siasa ya kudanganya watu hapa. We need to be steadfast. Nimesikia Senior Counsel Ojayo vile amesema that as the young people we must take the mantle of leadership in our country, kwa sababu mtu ambaye alikuwa waziri at the age of 40 na hakupata chance ya kusaidia Kenya at the age of 40, how will that person change the country at the age of 70? Mimi nikizaliwa, Musalia Mudavadi alikuwa waziri. Saa hii nimezeeka, niko na ndevu mingi, bado yeye ni waziri.
Ni mwaka gani wa Musalia alikuwa waziri?
Hiyo maneno tutaulizana baada ya nini.
Bwana, be factual with what you are saying.
We are not in a plenary meeting.
Be factual with what you are saying.
Unajua huyu ndugu yangu ananikumbusha. Halo? Huyu ndugu yangu ananikumbusha wakati nilikuwa naambia watu vile mambo itaenda. Mwingine akaniambia, "Unajua sisi ni Jaluo." I'm sorry to use that statement. But who cares about your tribe at the AUC? Who cares? Who cares whether you come from Siaya? How can you go to a continental contest with a Siaya mindset? You cannot win.
Vitu vya nabonga.
Siasa ile ilikuwa ipigwe AU, it was supposed to be underwater. Silent diplomacy. You don't go there with the noise you are used to in Nairobi. And that is why Ali Yusuf Mahmoud amesema the AUC refused to be a hostage of Kenyan politics. We mixed our noisy Kenyan politics with what should be very silent. Now there is a writing on the wall. Kama uko hapa na bado umekataa kwamba unaendelea kusupport President Ruto, it's your democratic right, I have nothing against you. Na kuna watu wanadhani we have a problem with the people who are supporting William Ruto. We clearly do not have any problem. I have no problem with flies following the anus of the elephant. But we have a very big problem. We have a very big problem with the elephant coming to our farms and destroying our crops. Hii maneno, there are some people who are saying I'm